Katika PM Sports News hii leo, klabu ya Simba kupiga kambi nchini Uturuki kwa ajili ya msimu mpya. Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said kuhudhuria mkutano wa kimichezo katika jiji la Accra, Ghana. Na kimataifa, Mason Mount akamilisha vipimo vya afya katika harakati za kujiunga na Manchester United kutoka Chelsea. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News. Mwanamichezo wako naitwa Juma Idi. Tuende katika taarifa zetu za kimichezo ambazo zimeweza kutokea kutwa nzima ya hii leo. Klabu ya Simba imepanga kuweka kambi katika nchi ya Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa 2023-2024 unaotarajiwa kuanza mwezi Agosti mwaka huu. Tayari baadhi ya wachezaji wameshafanyiwa vipimo vya afya kabla ya safari ya nje ya nchi, ambapo wanatarajiwa kuweka kambi huko barani Ulaya, ambapo miongoni mwa wachezaji walioripoti katika vipimo hivyo ni pamoja na beki Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, John Bocco pamoja na Ali Salimu. Hao ni baadhi tu ya wachezaji 12 ambao walifanyiwa vipimo vya afya hapo jana. Wengine ambao wanatarajiwa kufanya vipimo vya afya ni leo Juni 4 watawasili kwa ajili ya matayarisho hayo ya kambi kabla ya kuelekea Ulaya, na lengo kubwa la kuwafanyia vipimo vya afya wachezaji hao ni kujua afya zao mapema kabisa ili kuweza kuendana na wakati. Lakini pia moja ya vipimo vikubwa ambavyo vimeangaziwa hapo jana ni vipimo vya moyo, ambapo mchezaji anatakiwa awe fit katika eneo hilo. Tena katika taarifa nyingine, klabu ya Yanga ambapo rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ni miongoni mwa wazungumzaji walioalikwa katika kongamano la Afro Sports itakayofanyika jijini Accra, Ghana Agosti 2 hadi 3 mwaka huu, ambapo lengo la mkutano huo ni kuwaleta pamoja wadau wa michezo katika kujadili mambo mbalimbali kama sayansi ya biashara katika mtandao, kuendeleza mijadala, elimu, kuandaa njia ya maendeleo ya michezo barani Afrika. Engineer Said amekuwa ni miongoni mwa viongozi wa vilabu na mpira kuwa katika mafanikio ya muda mfupi, ambapo uongozi wake ukiwezesha Yanga kuchukua ubingwa mara mbili katika ligi kuu ya soka Tanzania bara na kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu hiyo katika msimu uliomalizika. Tuelekee katika viunga vya shirikisho pale TFF ambapo rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino amepongeza timu ya JKT Queens kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite 2022-2023. Salamu hizo za pongezi amezituma kwa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia. Katika salamu hizo rais wa FIFA amesema kwamba hilo lisingewezekana kufikiwa bila juhudi ya timu nzima, ari na kujitolea na kila mtu katika klabu hiyo ya JKT Queens, ambapo wanaweza kujivunia mafanikio hayo. Aidha, kwa niaba ya jumuiya nzima ya soka, Infantino amemshukuru Rais Karia na TFF kwa mchango mkubwa katika maendeleo ya ustawi wa soka la wanawake Tanzania na Afrika kwa ujumla. Tena katika taarifa za kimataifa ambapo Mason Mount amekamilisha vipimo vyake vya afya katika klabu ya Manchester United kabla ya kuhamia akitokea Chelsea kwa kitita cha pauni milioni 60, ambapo mikataba mpaka hivi sasa imeshakamilishwa na tangazo rasmi linatarajiwa kutokea ndani ya saa 24 zijazo. Mkataba huo ni malipo ya awali ya pauni milioni 55 pamoja na nyongeza ya pauni milioni 5 ambazo zinahusiana na utendaji mzuri kwa baadaye kwa mchezaji huyo. Tuelekee kule nchini Saudi Arabia ambapo kiungo wa zamani wa timu ya taifa ya Uingereza na klabu ya Liverpool Steven Gerrard ameteuliwa kuwa meneja mpya wa klabu ya El Ittifaq ya nchini Saudi Arabia. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 43 alisema mnamo Juni mosi alikuwa amealikwa nchini humo kuangalia ofa inayowezekana, lakini kwamba asingeweza kukubali. Lakini leo hii imetoka taarifa Gerrard amesaini mkataba wa miaka miwili na klabu hiyo ya ligi kuu ya nchini Saudi Arabia ambao msimu uliopita ilimaliza nafasi ya 7 ikiwa na pointi 16 nyuma, wakimaliza pointi 35 nyuma ya mabingwa Al Ittihad. Kiungo huyo wa zamani wa ushambuliaji amekuwa hana kazi tangu atimuliwe kama meneja wa Aston Villa Oktoba mwaka uliopita. Tena katika tennis ambapo binti wa Kimarekani Coco Gauff alikuwa mwathirika wa kwanza mwenye jina kubwa kabisa kuweza kuondoshwa katika michuano ya Wimbledon baada ya kupoteza mechi ya hali ya juu, mechi ngumu dhidi ya Sofia Kenin ambaye aliibuka mshindi. Gauff aliyeshika nafasi ya 7 alipoteza kwa seti 6-4, 2-6 na 6-4 katika raundi ya kwanza kwa Kenin ambaye ameshuka kiwango tangu ashinde mashindano ya wazi ya Australia mwaka 2020. Naye mkongwe wa Marekani Venus Williams alipata anguko la kiajabu kabisa baada ya kuondoshwa katika mashindano hayo ya Wimbledon baada ya kuchapwa kwa seti 6-4, 6-3 na Elina Svitolina kutoka kule nchini Ukraine. Mtazamaji wa PMTV katika PM Sports News, tumefikia tamati kwa hilo. Twende tutazame video yetu ya hii leo.
Na unaambiwa kitambi si uvivu, ogopa sana wenye vitambi. Angalia huyu mzee alichomfanyia beki huyu na kipa wake kuelekea katika eneo la ufungaji.
Dalla schiena, sempre no! Mi sono inghiottita dalla schiena! Dalla schiena, qua, qua! E sempre ancora!
Kama hivyo unaweza kukupata kila siku video zetu ambazo zinakuwa zinakuburudisha na kukuweka vizuri kabisa katika eneo fulani unajifunza katika upande wa michezo kutokana na tukio ambalo umeweza kuliona. Kitambi kama iko hapo, kitambi kama hicho jinsi alivyokionyesha mzee, kwa sababu baada ya kufunga tu kavua jezi yake na kakuonyesha kitambi. Wewe unashinda kufanya kama huyo? Basi ukitazama vipindi vyetu unakuwa unajifunza vitu vingi sana kutokana na hilo. Nafikiri kuanzia leo utakuwa mmoja watu ambao utaondoa uvivu kutokana na kitambi ambacho kinakusumbua usiweze kuwini katika michezo ama usiweze kufanya vizuri katika jambo lolote. Tembelea katika mitandao ya kijamii kufanya kutufollow katika TikTok, Instagram pamoja na Twitter PMTV TZ. Nami pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangila. Ukiwa nasi hapa usiondoke bila kusubscribe kama mara kwa kwanza unatazama PMTV Tanzania ili tuendelee kuwa pamoja. Mimi naitwa Juma Idi, nikutakie time njema. Thank you.